Yo, it's me bin_Yusuf23. Tunakutana tena sehemu ile ile ambayo ni TNCTZ. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya habari zote za kiburudani. Hatuleti habari nyingine hapa zaidi ya kiburudani, tunakuletea trending zote na hapa ni Trending Biz. Kipindi hewani ni Trending Biz. Sasa bwana, kupitia mitandao yetu ya Instagram na TikTok unaweza kutupata kama TNCTZ, na story iliyokuwepo mezani kwa siku ya leo ni ya kumuhusu bwana mdogo Mac Voice. Mac Voice ambaye alisainiwa chini ya lebo ya Next Level Music, ambaye founder na CEO wa Next Level Music ni Rayvanny Boy aliyekuwa msanii wa Diamond Platnumz ndani ya WCB. Sasa hivi inajulikana kwamba mwamba huyo anamiliki lebo yake na msanii alikuwa naye mmoja tu ambaye ndio huyo Mac Voice. Sasa Mac Voice kafanya nini? Mac Voice ameonekana akipiga show za chaka tu chaka, yani street show, yani zile za mitaani. Sasa kila mtu amekuja na comment yake, kila mtu amekuja na anavyojua yeye, na kilichowashangaza wengi ni kuwa Barnaba amefunguka katika moja ya chombo cha habari na kusema kwamba kuna sintofahamu au kuna mzozano ambao umetokea baina ya mtu na tajiri yake, yani hapa namuongelea Rayvanny Boy pamoja na Mac Voice, na kupelekea kukacha, yani Rayvanny kuamua kuachana na dogo huyo, lakini haikuwekwa wazi kwamba dogo huyo ameshatoka Next Level Music, lakini wengine wakawa wanabaki kusema kwamba Diamond Platnumz atabaki kuwa Diamond Platnumz kwa sababu msanii wa WCB huwezi ukamkuta anafanya show za chaka tu chaka. Comment zimekuwa nyingi, mambo yamekuwa mengi, na Barnaba ameweza kufunguka hivyo na kusema kwamba kuna utofauti, ndo maana Rayvanny kaamua kuachana na dogo huyo. Sasa kama kuna ukweli katika issue hiyo, wewe kwa upande wako unahisi maoni gani? Alichokifanya Rayvanny Boy unadhani ni sahihi? Kwa sababu dogo anaonekana kama vile life tayari ishakuwa ngumu kwa upande wake yeye, licha ya kuweza kutofautiana au sitofahamu kutokea baina yake yeye na bosi wake ambaye aliomweka mjini na aliotufanya sisi tukaweza kumjua. Nitapitia komenti zako hapo kama shabiki wa TNCTZ niweze kujua una maoni gani kuhusu sakata hili la Mac Voice na Next Level Music. Ulikuwa nami bin_Yusuf, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama TNCTZ. See you until the next time.